CS Sfaxien dhidi ya Al Ahly Tripoli. Ameukuta vizuri, lakini bado amepokea bugdha, akiendelea kufanya, bado yuko katika eneo zuri, amejifunga bao la kujifunga, pressure nzuri ambayo waliipeleka vizuri Mohamed El Munir, wakipata faida Al Ahly Tripoli. Tazama namna ambavyo ilikuwa, alikwenda vizuri akiuchukua mpira Mohamed Munir, akapokea bugdha ya Al Ghram, lakini alipokuja kufanya kazi ya uokozi akajikuta akifanya madhambi na kutumbukiza mpira katika nyavu. Firas
El Taba, Ahmed El Taba bado yuko na mpira, kasi kweli kweli, atawahi mpira, ndio amewaingiza cross ndani, Saleh Alter anawaziba mdomo CS Sfaxien, anawatuliza CS Sfaxien, anajipiga kifua kwamba ni mimi ndio, ni mimi ndio, akiwapa Ahly Tripoli bao la pili. Alikimbia kwa kasi Mohamed Abdullah Abdul Salam Al-Tuba, akaweka vipasi Saleh Al-Tahera, akakwamisha mpira wavuni. Ahly Tripoli mabao mawili, CS Sfaxien hawajapata kitu.
wanasujudu wakiwa wanashukuru kwa kile ambacho wamekipata mpaka hivi sasa.
Anawaambia watu hawaruhusiwi kuingia katika mstari, katika box kabla ya penalti. Aymen weka mpira kambani. CS Sfaxien wanarejea tena katika mchezo. Bao la kwanza Aymen Hazi kwa ajili ya penalti kenda kuingia katika nyavu za Ahly Tripoli. Ahly Tripoli 2, CS Sfaxien bao 1.
Ametumia vizuri mpira wa kutenga, mpira wa mkwaju wa penalty, Aymen Hazi akipata nafasi adhimu kabisa na ameukwamisha mpira katika nyavu, faida wakiwa wameipata, lakini Edas anaingia, pengine anakuja kuongeza nguvu katika sehemu ya kiungo ili waongeze mashambulizi kwa namna ambavyo yamekuwa yakitengenezwa.
Chati ya Mami katika bench, Anas ameingia. Abi Kamara amefanya madhambi chini Muyaidi. Aymen Damin anawasogeza wachezaji waende mbele, pengine hili linaweza ikawa shambulizi la mwisho kwao. Maarufu ameshindwa kutuliza mpira, na dakika 90 za mchezo wa kombe la shirikisho kati ya Ahly Tripoli na CS Sfaxien zimehitimishwa hivyo, Ahly Tripoli akiibuka na ushindi wa mabao 2-1. Hamami